Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Good news ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoa ufafanuzi jina ambalo linatumika katika EP yake. Yes, tumeona Diamond akiposti sana neno FOA katika page yake ya Instagram, lakini vile vile hata watu wa karibu ya Diamond na wenyewe walikuwa wakiposti FOA wakisema kwamba hii ndio jina la EP ya Diamond Platnumz. Sasa bwana, siku hii ya leo Diamond ameweza kutolea ufafanuzi nini maana ya FOA. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata taarifa zaidi. Cha msingi bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Sasa kama umepita katika peji ya Instagram ya Diamond Platnumz, yes, siku hii ya leo ameweza kutoa nini maana ya FOA. Yes, tuliozoea tu kuona mapicha picha yale kiposti, amevaa t-shirt ikiandikwa FOA, manager yake na yake wamevaa hiyo t-shirt ambayo imeandikwa FOA. Watu tukawa tunajiuliza nini maana ya hili neno, japokuwa tulikuwa tushajua kwamba hii ni EP ya Diamond Platnumz ambayo atairelease siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi huu hapa wa tatu. Sasa hili neno lina maana gani? So now Diamond Platnumz ameamua ku open up kupitia page yake ya Instagram akitolea ufafanuzi maana ya FOA. Kama ukipita katika page yake ya Instagram, so Diamond ameweza kusema kwamba FOA maana yake ni First of All, yes, ambayo ndio jina limebeba EP yake. Yes, kwa hiyo watu yale maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza nini maana ya FOA, basi tujue kwamba hii maana yake ni First of All. Yes, hilo ndio jina ya EP ya Diamond Platnumz ambayo ata drop siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka huu hapa 2022. Una mtazamo gani juu ya issue? Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. Mimi naitwa Official Rizma Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata taarifa zaidi. New Vision VTC Driving School ndo anafanya mimi Official Rizma niweze kuongea na wewe kupitia The Judges Media, na wanakuambia kwamba ukitaka kuwa dereva bora basi shule bora kabisa au dereva si nyingine bali ni New Vision VTC Driving School. Kikubwa tu ni kwamba shule hii bwana ina wakufunzi mahiri na vile vile wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi unaweza kutembelea katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapenda kusema ni kwa udereva bora. Na mimi tu nikwambie tu kwamba ni udereva bora na sio bora dereva, lakini vile vile unaweza kwenda pale Google na kuandika New Vision VTC Driving School kwa kupata taarifa zaidi. Mimi ni Official Rizma Lizwa Mama, tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.